Nadhani changamoto mpaka kufika hapa ni fire ndio iliyochelewa, kwa sababu walipewa taarifa mapema tu, na sehemu matatizo yalipotokea na ofisi ya fire sio mbali. Walikuja hapa, walipofika hapa wakazima, maji yakawa yameisha. Maji yalivyoisha wakawa wameondoka. Walivyoondoka na moto ukazidi kutanda. Kama unavyoona hali hapo ilivyo, wafanyabiashara wengi wamepata hasara, mali zao zote, wengine wana mikopo, vitu vingine ni vya wateja, kwa hiyo kama unavyoona. Kwa hiyo changamoto ni fire. Walifuatwa pale ofisini, wakaja hapa wakaona moto, wakazima, wakaondoka. Tunashukuru jeshi la wananchi Mzinga wamekuja na gari yao, tumesaidiana kuzima, na kama unavyoona kuna baadhi ya watu kule kwenye gorofa wanazima wenyewe moto, fire hapa hawapo.
Serikali katika upande wa zimamoto umekuwa na kitengo cha zimamoto, na zimamoto hawa wanakuwa na zile fire extinguisher. Sasa ushauri wangu nitoe kwa kitengo cha zimamoto, watoe elimu ya kutumia hizo fire extinguisher, na ikiwezekana kila eneo la biashara, kila eneo la ofisi za watu pale shughuli zinapoendelea, watoe elimu na zile fire extinguisher zipelekwe na zitumike katika mazingira yale. Zinaweza kusaidia kuzima moto ukiwa angali katika hali ya mwanzo kabisa, ukiwa ndo unaanza. Wafanyakazi wa maeneo yale wakiwa na elimu ya kutumia zile fire extinguisher na wakiwa nazo katika ofisi zao, ni rahisi sana kuzuia ule moto ukiwa ndio unaanza katika hatua za awali kabisa.
Lakini awali ya yote tupende kutoa lawama kwa jeshi la polisi au jeshi la zimamoto fire, kwa sababu kutoka tulipokuwa sisi hapa na alipokuwa ofisini kwao ni kilomita 1.5 brother, lakini watu wamechukua hatua wafuata ofisini na kufika mahali hapa na waliweza kufanya hiyo kazi, lakini walishindwa kufanikisha na wakaondoka. Na baada ya kuondoka, wakazi wa hapa waliendelea kufanya hizo kazi na mpaka kama dakika 45 jeshi la polisi, jeshi la wanajeshi la zimamoto Mzinga wameweza kufika mahali hapa na wameweza kufanya kazi mpaka dakika hii hapa, lakini jeshi la fire mpaka dakika hii gari lao limefika na bado halina maji. Kwa hiyo hili kwa sisi wananchi wa Morogoro roho inatuma sana, kwa sababu sisi kama sisi ni Watanzania na jambo kama hili hapa ikipata Morogoro ni Tanzania nzima. Hawa watu ni wajasiriamali na wana mali yao. Tukio kama hili likitokea hakuna anayeombea kufanya ili ilitokee, lakini likitokea basi naomba tusaidiane pale tunapostahili kusaidiana.
Asilimia kubwa moto umepungua.